Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Disemba 31 mwaka 2020, ni siku ya mwisho kabisa ya kumaliza mwaka 2020, na mimi ndio mtangazaji wa mwisho kabisa wa Mshike Mshike Viwanjani kwa mwaka huu wa 2020. Najua watu wengi hivi sasa mnajiandaa kwenda kula bata na nini kukaribisha mwaka mpya na kuaga mwaka ambao umemalizika, lakini wakumbushe tu kwamba fedha ambayo utaitumia usiku huu ndiyo fedha ya ada ya watoto wako. Sasa baadaye usije kaanza kusumbua walimu, mara oh nitalipa mwisho mwezi na nini. Walimu pia ni binadamu na wanahitaji hela yako wafanye matumizi yao. Na moja kwa moja tuanze kwa kuiangalia Mshike Mshike Viwanjani, na leo Yanga chupu chupu. Nyota Mrundi Saidi Ntibazonkiza amewanusuru wananchi Yanga kumaliza vibaya mwaka 2020 baada ya kusawazisha goli wakitoa sare ya bao 1-1 na Wajelajela Tanzania Prison katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa leo jioni uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa. Yanga imeendeleza rekodi yake ya kutopoteza mchezo wowote mpaka sasa ambapo imeshuka dimbani mara 18 ikipata ushindi mara 13 na sare 5, huku ikijikita kileleni mwa msimamo wa VPL kwa kukusanya alama 44. Tujikumbushe namna mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Nelson Mandela jioni ya leo.
Nordini Sachona kashapewa jukumu la kupiga mpira, faulo unapita kakabani, bao la kwanza kwa hoja la Tanzania Prisons. Jumanne Alfadhili ni mkaza.
Unaona namna gani mpira ulivyopigwa ule kupigwa, yeye akajisogeza tu akamwona Metacha amekaaje, basi mguu wake wa kushoto ukapeleka mpira katika lango, katika nyavu ya timu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam. Jumanne Elfadhili, injini ya timu ya Tanzania Prisons.
Michael Sarpong kama anakwenda kuangalia zile nyavu kuna nini, na Deus David Kaseke kuna nani? Cheki Master jaribu control sasa, akashaweka ndani. Kisubi anakwenda kucheza na mchezaji wa timu ya Yanga, anapoteza Yanga. Oh, ya Kabani, bao la kusawazisha. Wana level scoreboard. الهدف الأول Nelson Mandela Sumbawanga, Jeremia Ramadhan. Kisubi haelewi. Mashabiki wameamka. Mashabiki wa Yanga. Tazama, ilikuwa nipige nikupige ile ikanyanyuliwa na TK Master, akaenda Deus David Kaseke kucheza na mlinda mlango akaupiga kule Michael Sarpong, lakini Saido Ntibazonkiza bao la pili kwake katika mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ilikwenda kugonga nguzo mpira ule Michael Sarpong.
Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili Salum Mayanga wa Tanzania Prison na Cedric Kaze wa Yanga wamezungumzia namna walivyopokea matokeo.
Kama ambavyo umezungumza, tumeanza mchezo kwenye hali nzuri, wenzetu wamejaribu kutushambulia kiasi cha dakika 15, tulihimili ile pressure, lakini baada ya hapo na sisi tukawa tumeanza kuvuka kwenda kwao, tukamaliza hafu ya kwanza tukiwa tuko sare bila kufungana. Tumeingia hafu ya pili tukafanikiwa kutangulia kupata bao. Game plan ambayo tumeelekezana wakati wa mapumziko, bahati mbaya baada ya kupata lile bao wenzetu waliongeza spidi, sisi tukaogopa ile spidi tukaamua kurudi nyuma, kitu ambacho kimetugharimu, tumewapa nafasi wameweza kusawazisha goli. Lakini pamoja na hiyo bado niwapongeze vijana wangu, tumejaribu kupambana kadri tulivyoweza na kupata points moja japo ni nyumbani, lakini tunashukuru.
Naweza sema kama kipindi cha kwanza tumecheza, tulifuata mchezo wao wa kupiga mipira mirefu mbele, na hiyo sio yenyewe ilikuwa game plan ya kwetu. Tulikuwa tunajua kama ni watu wenyewe wameshazoea hiyo ya kupiga mpira mbele, ya kujaza watu wengi katikati, na tulikuwa tunajua kama tunataka kupata njia ni kupita pembeni juu tuna wachezaji wenye wanaweza kufanya difference in 1v1. Kipindi cha pili tumejaribu kucheza pasi kidogo za katikati, afu tunageuza side mbio mbio juu tutafute ile 1v1 kule pembeni. Bahati mbaya tuka concede goli mwanzo wa kipindi cha pili. Sasa ikabidi tukimbie nyuma ya score, lakini tukasawazisha.
Tukakosa bahati ya kufunga goli la pili. Haijakuwa mbaya, ni pointi moja tunatoa ugenini. Tunaenda kujiandaa kwa mechi zinafuata.
Timu ya Azam FC imemaliza ukame wa mechi 6 bila ushindi katika VPL baada ya leo kuibuka kidedea wakiwatungua goli 1-0 Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro. Goli pekee la Azam FC limefungwa na Ismail Azizi Kada, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Na Mohamed Kasim. Cheza mpira kule kule. Kada! Azam anaandika bao la kwanza. Ismail Aziz Kader anaingia na baraka zake zote, akitokea kwenye benchi anaandika bao la kuongoza kwa upande wa timu ya Azam FC. Ilikuwa ni kazi iliyoanzia kwa Ayub Lianga, ilikuwa ni nafasi murua ambaye haina tofauti na mtu ambaye amekwenda kuokota pochi la pesa chini ya mwembe sindano. Azam anaandika bao la kwanza. Ni fursa pekee ambaye ameipata Ismail Aziz Kader, akiwa yeye akiwa anamwangalia mlinda mlango Kelvin Mgendelezi.
Au leo CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat ametabasamu. Mechi 6 za mwisho alikuwa anataka kufa uwanjani. Kutokana na matokeo hayo, Azam FC imefikisha alama 32 katika nafasi ya tatu, ikizidiwa alama 3 na Simba iliyopo nafasi ya pili. Huko mkoani Tanga katika uwanja Mkwakwani, wenyeji Coastal Union wametoka sare ya bao 1-1 na Namungo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Namungo walikuwa kwanza kuandika goli la kuongoza dakika ya 10 kupitia kwa Idi Kipagwile, lakini Rashid Chambo akasawazisha dakika ya 76. Kwa matokeo hayo, Coast wamepanda nafasi moja kutoka nafasi ya 13 hadi 12 wakifikisha alama 20, huku Namungo wakiwa nafasi ya 14 kwa alama 18, lakini wana mechi nyingi mkononi. Huko mkoani Iringa katika wilaya ya Mufindi, mashabiki wa Yanga wamekabidhi jengo la mapumziko eneo la chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ambalo limegharimu shilingi milioni 5.5. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akifungua jengo hilo, mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William amesema hii sio mara ya kwanza kwa mashabiki wa Yanga wilayani hapo kujishughulisha na masuala ya kijamii ikiwemo kuchangia fedha kwa ajili ya maendeleo mbalimbali.
Msaada huu uliotolewa na Yanga, kama tulivyosikia kwenye risala, sio msaada wa kwanza. Awali mwaka jana tulipokea matenki ya maji ambayo yamesimikwa kwenye shule yetu ya sekondari Ihongole na watoto wetu wanakunywa maji. Na leo hii kwa furaha sana tunapokea hili jengo ambalo litasaidia wananchi wetu wanaosubiri maandalizi ya miili ya wapendwa wao kukaa hapa na baadaye kuipeleka kwa ajili ya kuisitiri katika nyumba za milele. Kwa hiyo Yanga mmefanya jambo jema sana ambalo linagusa maisha ya wananchi wetu moja kwa moja.
Lakini nao mashabiki wa Yanga na Simba walioshiriki katika hafla hiyo wamesema walitazama changamoto zilizopo, hivyo kushirikiana katika kuzitatua.
Maeneo yetu ya Mafinga, kama unavyojua hali ya hewa ni ya baridi. Sehemu hii pia ina upepo, kuna jua, kuna mvua. Kwa wakati mwingine wamekuwa wakipata adha kubwa sana wakati wanasubiri. Miili mingine inahitaji postmortem, ruhusa ya polisi. Kwa hiyo unakuta watu wanakaa katika mazingira magumu. Sisi kama Yanga tukaona tutumie hii fursa kwa slogan yetu ya wananchi, basi tufanye kazi za wananchi.
Leo niwapongeze watani wetu Yanga kwa jambo ambao wamelifanya. Ni jambo zuri, jambo la kijamii na jambo ambalo limetupa hamasa hata sisi kufanya kitu kikubwa sana mwakani.
Uzinduzi wa jengo la kupumzikia katika hospitali ya wilaya ya Mufindi umekwenda sambamba na kuchangia damu pamoja na upimaji wa afya kwa mashabiki wa timu ya Simba na Yanga. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Makocha na mashabiki wa vilabu vya Yanga na Tanzania Prison wameuelezea mwaka 2020 kuwa ni mwaka wa mafanikio katika vilabu vyao kutokana na namna wanavyocheza ligi kuu licha ya kupitia changamoto za hapa na pale. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Kocha wa Yanga Cedric Kaze yeye anasema kuwa ujio wake kuifundisha Yanga alikutana na mazingira tofauti na kule atokako, lakini anafurahi kuona timu yake ikifanya vyema.
Naweza sema kama so far ligi tuko tunaenda vizuri. Kuna changamoto mingi zenye zilinikuta wakati nafika. Kuna fitness level za wachezaji, kuna tactical understanding za wachezaji.
Mashabiki wa Yanga wao ndoto yao iko kwenye ubingwa na ndilo jambo wanalolihitaji katika msimu wa 2020-21.
Mimi naona msimu uko vizuri na kama timu yangu inavyofanya inafanya vizuri. Kweli mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu, lakini tunashukuru tumepata hiyo pointi, si mbaya. Tutaendelea sisi kukaza. Mimi najua kabisa kwamba timu ya Yanga saizi ina wachezaji wazuri ambao saizi wanaelewana.
Napenda kumshukuru Mungu, tumeanza mechi salama, tumeanza raundi ya kwanza salama, tumemaliza salama bila kufungwa. Pili, napenda kumshukuru kocha. Pili, napenda kumshukuru Metacha Mnata. Pia napenda kumshukuru beki wa kati Lamine Moro Nondo Mwamnyeto kwa uthubutu. Hatujafungwa mpaka leo tumemaliza, na pia tumeanza raundi ya pili pia hatujapoteza.
Wajarejea wa Tanzania Prisons ambao msimu huu wamefanikiwa kupata sare katika michezo yote miwili ya VPL dhidi ya Yanga, wakiwa na sura mpya ya kuhama uwanja wa Sokoine na kuja kucheza katika uwanja wa Nelson Mandela. Kuna mafanikio na changamoto katika ratiba ya ligi kuu.
Ligi ya Tanzania bara kwa kusema ligi ni nzuri, lakini changamoto najua sisi katika ligi inakuwa katika usafiri. Unajua unatoka sehemu mbali unaenda mbali, kwa sababu kama hivi tumekuja kucheza na Yanga tumetokea Musoma, lakini tulipata siku kama 4 za kufanya mazoezi, hiyo namshukuru Mungu. Lakini ukiangalia changamoto nyingine, tulicheza mechi Dodoma kilomita 941 kuja Sumbawanga, tukacheza na JKT kule tukatoa draw 1-1, tukaja kucheza na Simba, lakini ukiangalia kidogo changamoto inakuwa katika tarehe zinakuwa karibu sana. Tulicheza tarehe 22, tarehe 19 tulicheza Dodoma, tukaja kucheza tarehe 22 tukacheza na Sumbawanga. Ukiangalia kilomita na usafiri tunaotumia sisi kidogo sio rafiki, kwa sababu tunatumia barabara, muda mwingi wachezaji wanakuwa wanachoka, lakini tuliweza kupambana tukawafunga Simba.
Timu hii ya Maafande inaungwa mkono kwelikweli na wapenzi wa soka mkoani Rukwa.
Ni msimu ambao kimsingi kama Prison umekuwa mgumu kwetu, lakini naangalia siku zinavyoenda, mwalimu amefanya marekebisho na dirisha dogo tumetumia kusajili wachezaji wapya ambao kimsingi tutawatumia kwenye dirisha hiyo raundi ya pili. Ninaamini Prison bado uko vizuri.
Mwaka 2020 ndio unaelekea mwisho, ambao masaa machache yajayo tunakwenda kuanza mwaka 2021 kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Ihali Tanzania ikitamani mafanikio zaidi kwenye michezo ikiwapo mchezo pendwa wa soka. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Taarifa ya Sami Kisika inatupa nafasi ya kwenda break. Huo ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, na sasa moja kwa moja tukaliangalia shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo TFF imejivunia mafanikio yake ya mwaka 2020 huku ikiahidi kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021 ili kufanya mchezo wa soka nchini kuwa na mvuto zaidi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa habari, sheria na masoko wa TFF Boniface Wambura akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
2020 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwetu ndani na nje ya uwanja. Ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na shughuli nyingi, kwa tuna mashindano mengi na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa maana ya ndani ya uwanja utaona tumepata qualification kwenye timu ya Taifa Stars imekwenda CHAN. Lakini vile vile under 20 kwa mara ya kwanza tumepata qualification za kucheza AFCON mwakani, lakini vile vile under 17 tumepata qualification hizo. Kwa hiyo utaona kama mashindano kama ya CAF ya under 17 finals itakuwa tunakwenda mara ya tatu mfululizo. Kwa hiyo kwetu sisi kusema kweli ni mafanikio. Lakini hata mashindano ya COSAFA ya under 17 ya wasichana ambayo tulialikwa South Africa, timu yetu ilikwenda ikachukua ubingwa. Lakini tumekuwa na shughuli zingine nyingi sana za nje ya uwanja. Tumeanza mradi ule mkubwa wa ujenzi wa vituo vya kisasa vya michezo Tanga na Kigamboni Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba ni mwaka ambao ulikuwa na shughuli nyingi, lakini mafanikio yanaonekana. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwaka 2021 kwetu sisi sasa ni changamoto kuhakikisha yale mafanikio ambayo tumeyafanya mwaka huu tunakwenda mbele zaidi.
Boniface Wambura huyo, mmoja kati ya watu madhubuti sana kwenye mpira wa Tanzania. Uongozi wa Simba umesema mwaka 2020 ulikuwa wa bahati kwao, kwani wameshinda makombe yote waliowania, huku wakiainisha baadhi ya changamoto walizokutana nazo kutoka kwa mashabiki wao.
Kalenda ya January to December tumeshinda vikombe vitatu na tulicheza fainali ya Mapinduzi Cup, tumepiga Yanga goli 4. Najua ndio raha ya mwana Simba, bingwa piga Yanga goli 4 ndani ya mwaka huu unaoisha. Kwa na raha na tunakwenda kucheza Champions League wiki ijayo tukiwa na hope kubwa ya kufuzu group stage. Tumetoa wachezaji bora 6 kwenye first 11 ya Premier League wachezaji, tumetoa MVP wa ligi kuu, kipa bora wa ligi kuu, mfungaji bora wa ligi kuu. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa upande wa Simba, ingawa msimu ule wa nyuma tulitolewa kwenye Champions League, lakini ukiangalia kwa kalenda ya January to December kila kitu kilikuwa upande wetu. Kila kitu tumepata, kila kilichohitajika. Vikombe vyote vilivyoshindaniwa tumepata. Piga Yanga goli 4. Tumeshinda tuzo tofauti tofauti chungu mzima. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tumeenda vizuri, ingawa changamoto ni kwamba bado tunakabiliwa na hiyo michakato ya kukamilisha transformation ambayo nadhani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu labda kwa kalenda ya January to December 2021 inshallah tutakuwa tumekamilisha, lakini ndio changamoto ambayo tumeiface na bado tuna
Kwa upande mwingine, Ruvu Shooting imeipongeza Azam TV kwa kuonesha mechi nyingi zaidi za VPL kwa mwaka 2020.
kelele.
20 ulikuwa na changamoto zake, lakini pia ulikuwa na manufaa yake. Kwa upande wetu sisi Ruvu Shooting tuliuanza mwaka huu vizuri. Tumekuwa katika mafanikio makubwa na tunaumaliza mwaka tukiwa katika nafasi ya 5. Yule anayetutangulia kwa maana ya biashara akituzidi pointi 1. Lakini tunaamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo tumekuwa na mshikamano, tumekuwa na ushirikiano katika kipindi cha mwaka 2020. Mshikamano huo umetuwezesha kufikia mafanikio ambayo mpaka sasa kila Mtanzania ukiitamka Ruvu Shooting basi anaelewa ni kitu gani ambacho unakizungumza katika maendeleo ya soka la Tanzania. Kuru na niwapongeze sana Azam TV. Azam TV wameweza kuonesha karibia michezo yote, kwa sababu sisi Ruvu Shooting michezo yote ambayo tumecheza msimu huu imekuwa mbashara, na hii imesaidia kwa sababu watu wanapoona kwanza wanashuhudia ubora na kiwango cha mpira timu inavyocheza, lakini pia kama kuna mtu alitaka kutenda kinyume na sheria anakuwa na woga, na pengine hii pia imesaidia haya ambayo ninayazungumza awali kabla ya hili kuhusiana na kutafsiri zile sheria 17 za soka, imesababishwa na Azam TV kwenda mbashara kuonesha michezo hii yote Watanzania wanaiona. Kwa kweli Mungu azidi kuwasimamia, azidi kuwapa heri, azidi kuwapa manufaa makubwa Azam TV ili waendelee kuifanya hii kazi, watu waone mpira, lakini pia wale ambao pengine kama hawaonekani wanaweza wakafanya kinyume cha taratibu, waendelee kuogopa vivyo hivyo, wakiamini kwamba siku wakiteleza jicho la Azam TV litawaweka wazi na wataumbuka, na pengine hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo kongole sana Azam TV, Mungu azidi kuwasimamia na azidi kuwapa manufaa zaidi katika kazi yenu mnayoifanya.
Amin. Ni Masau Bwire huyo akimaliza namna hiyo kwa dua madhubuti kabisa kwa kituo cha Azam TV. Na kufikia hapo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliohusika tunakuambia kwamba Happy New Year. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.